Wewe mheshimiwa.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Naam, hali gani mtazamaji, moja kwa moja tuko live bila chenga na mtazamaji, ni kuibia tu siri, naitwa Matobolonyo au ripota wa mchongo, na nikuripotie niko mtaa huu na kuibia siri kutoka mtaa huu, niko live bila chenga. Na baada ya kufika hapa, wananchi wengi wamekuwa waoga, wananchi walio wengi wamekimbilia majumbani mwao, na kilichowafanya wao waoga ni hiyo buti hapo chini. Hiyo buti wengi ndo wameiogopa zaidi. Ehe, kameramani onyesha buti hiyo, iliweza kumkata mtu kumtenganisha taya, ndio maana iko hivyo. Na niko hapa nimechangamka mtazamaji, na umeona sasa, nikuibia tu siri mtazamaji, hapa palikuwa pana watu wengi sana mtaa huu, wote wamekimbilia majumbani kwao, wamekuwa waoga, wamekimbia, wamepoteana huko na wamekuwa wanatetemeka, yani hovyo hovyo. Umeona, na hawa jamaa basi wamesema wakimaliza kupakia hapo wataenda kunitengenezea juisi ya tende, kwa sababu wameweza kupenda ujio wangu baada ya mimi kuja huu mtaa, na ndio maana unaweza ukaona hata wazee wana maoni mazuri kuhusu mzee. Una maoni mazuri kuhusu mimi mzee? Hebu msikilize maoni ya mzee. Mzee, una maoni mazuri kuhusu mimi?
Maoni ni kama hivi.
Yani mimi nimetaka niwe ninagombee udiwani wa eneo hili, unanionaje?
Yani inatosha vile vile.
Eh?
Inatosha vile vile.
Inatosha vile vile. Kwa sababu nimeona wananchi wenzako wamenipenda na wamenipendekeza niwe diwani wenu, na wewe umesema hapa sasa hivi unaenda kuniandalia nyama ya punda ili kusudi niweze kula niwe nikae sawa sawa. Una eh?
Hivyo hivyo.
Eh?
Ndio hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Basi ni mzee Shabani huyo ambaye analima viazi, na viazi anavyovilima ni vile ambavyo mtu kila vinauma tumboni. Ni huyu mzee wangu anauza viazi vile viazi mviringo za saizi wakubwa. Basi umeona hao ni wazee ambao wameweza kunipenda, wamesema niweze kuwa hata diwani wa kata hii, na wana maoni mazuri tu kuhusu mimi. Umeona, na huyu ndo anaenda kuwapelekea habari njema kuhusu mimi kuhusiana na ubora na umahiri wangu. Basi mtazamaji, tunaelekea huko na kampeni yetu leo ni kukamata wale washenzi ambao wanakuwa wanafanya biashara ya watoto mahospitalini, wanakuwa wanaiba watoto. Umeona mtazamaji, baada ya kufika hapa wananchi wote wamejua kwamba ripota wa mchongo kaingia, kwao wamekuwa waoga na wengi wanakimbia. Yaani njia hii yote walikuwa kuna watu hapa wameweza kunikimbia. Umeona wakubwa hao bana salama. Umeona hao wakubwa ndo wananikimbia hivyo, wanaelekea kujificha huko kwa sababu wamekuwa waoga. E bana mkubwa, vipi hali hapo? Salama salama. Umeona naye ana maoni mazuri kuhusu mimi, amesema na yeye anaenda kuniandalia nyama ya punda ili kusudi anauzaga nyama ya punda. Mtazamaji, ni huyo bwana mkubwa ambaye ameweza kunisalimia, amenipungia hivi. Mtazamaji, umeona hata huyu mtu kameramani, onyesha mambo. Umeona basi huyo binti anauza basi anauza viazi mviringo ambavyo ukila tu lazima uvimbiwe. Kwa hiyo mtazamaji, siogopi lolote mtazamaji, siogopi, na kinachonipa hasira ni hiyo buti. Onyesha kameramani buti, onyesha buti hiyo. Basi wananchi ndivyo wanaweza kunipokea kwa uoga mkubwa, wananipokea kwa uoga wananchi baada ya kufika tu maeneo haya. Za saizi mama, za saizi kwema. Unauza nini chakula? Eh? Anacheka. Basi kinachomchekesha ni uuzaji wa biashara yake ya uuzaji wa bange ndo kinachomfurahisha, kwa sababu leo ameweza kupata faida kubwa. Na bange unauza, una muda gani tangu uanze kuuza bange? Ni furaha hiyo, ni furaha. Na amesema bange hiyo anaiziuza jumla na rejareja, na hiyo bange anaichanganya kwenye chakula kidogo, ukila lazima utoe ushuzi. Kwa hiyo ni huyu mama biashara yako una muda gani tangu uanze kuifanya? Na? Umeona ni mwananchi huyo ambaye ana furaha kweli kweli, amejawa bashasha, ana bashasha kweli kweli, amefurahika. Eh? Ni huyo.
Aisha.
Njoo pime ubwabwa kule wewe.
Umeona amesema basi amemwita binti aje apime ubwabwa achanganye na vibange kidogo, na umeona basi mzee ana maoni mazuri. Mzee, shikamoo.
Habari.
Salama.
Kwema.
Watu wamependekeza niwe diwani wa kata hii, wewe kwa mtazamo wako unanionaje? Labda nafaa?
Unafaa.
Basi umeona mzee huyo amesema anaenda kuniandalia mapupu ya nguruwe na unanizungumziaje? Kwa sababu umeeleza hapa unaenda kuniandalia mapupu ya nguruwe na kila kitu. Haya, mzee Shabani huyo huaga ana
Unafaa kabisa.
Mzee Shabani huyo anajihusisha na kilimo cha bange na anauzia mtaa huu huu. Na biashara yako ya bange inaendaje mpaka sasa hivi?
Biashara haiendi vizuri.
Haiendi vizuri Au sio?
sana. Mapato mafupi.
Haya bana, ni huyo mzee ambaye ameuza shamba la wizi, ndo huko anaenda kutumia hizo fedha ambazo ameuza. Basi tuko na mama hapa, ameweza kunikonyeza, amesema ameweza kuniandalia zawadi ya juisi ambayo ameweza kuniandalia. Mama, shikamoo.
Baba.
Kwema.
Kwema.
Basi tunaona baada ya wewe kuuza bange umekuwa una furaha baada ya kupata hela nyingi na umenunua pete hii kwa hela ulizozitoa kwenye bangi. Na biashara hii ya bangi una muda gani nayo tangu uanze kufanya? Kwa sababu umesema huogopi hata jeshi la polisi wala serikali, na unafanya vizuri tu kilimo cha bangi na huogopi hata polisi wakija. Basi umesema unamiliki visu pamoja na kabastola kadogo. Hiki kitu unajiamini vipi kufanya?
Kwa hilo siwezi kulijibu.
Umeona amesema ni furaha kubwa, ana furaha kubwa kwa sababu ameuza gunia mbili za bange mwaka huu, na hizo gunia nyingi zilikuwa za bange, amechanganya na vimirungi kidogo. Mama, unaitwa nani? Jamani, ni prank, msije mkamdhania mama kwamba anajihusisha na hizo biashara. Unawazungumziaje watu ambao wanauza bangi, waache au waendelee?
Waache.
Waache. Wewe unaitwa nani?
Fatuma.
Unazungumziaje watu ambao wanafanya wizi wa watoto mahospitali, wanaiba watoto, hawazai wao, wanaiba wanaenda kuwauza? Waache. Wewe kama mzazi ukimkuta mtu amefanya hicho kitendo utajisikiaje?
Najisikia uchungu.
Uchungu. Una watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Umeona amesema alikuwa na watoto 8, amewachoma wote na maji ya moto usiku kwa sababu walikuwa wanakula kama simbilisi. Kwa hiyo anasema kabisa yeye hana mpango wa kuzaa, na hao watoto aliowaua usiku walikuwa wanakula kama simbilisi, na yeye hana kazi yoyote, yupo tu anapiga stori, na anapiga stori za uongo. Yuko na huyo ndugu yake wanapiga stori za uongo, wanadanganyana. Kwa hiyo na shoga yako anaitwa nani?
Swaumu.
Haya basi ni mama huyo. Basi hamna shida mama, mimi naenda. Ni huyo mama ambaye ameweza kueleza kwamba huyu mzee ndo anauza haya machungwa, na mzee anauza haya machungwa na biashara yake mpaka sasa hivi hajauza hata chungwa moja, na ndio maana unaona mzee ana simanzi kubwa, ana huzuni, analia. Umeona mzee analia hapo kwa sababu machungwa hayajauzika mpaka sasa hivi. Mzee, machungwa shilingi ngapi?
Nauza shilingi 100 100.
100 100. Umeona amesema haya machungwa hayauzwi, amewekwa tu hapa kwa ajili ya kuyagawa bure, kwa hata mtu yoyote akipita ana
Nauza 100 100.
Umeona amesema ni shilingi 50 50 kwa
100 100. Shilingi 100 100 nauza.
Okay, umeona basi amesema hizi unazoziona sio kunde, ila ni vitu tu ambavyo ndani yake kuna bange, na hiyo bange ipo humo na yeye
Kuna bange hapo? Kuna bange hapo? Bange unalo wewe hapa hamna bange. Kuna bange hapo hizi kunde.
Umeona amesema kama unaogopa kuhusu kukamatwa na polisi basi wamefunga vizuri kikamilifu kabisa. Na shingapi kimzigo cha bangi kama hiki?
Hapo sisi tunauza hapa 1000 iliyoko 500 500.
Bangi yote hii 1000.
Hakuna bangi hapo bwana. Hakuna bangi hapo, kuna vitu. Au mnataka mchukulie hatua mabwana? Kwanza nendeni hapa.
Tuondoke.
Wala bila hapo kwanza nendeni.
Tuondoke. Mimi mteja sasa.
Ndio nakwambia nenda huko bwana.
Umeona mtazamaji, basi umeona mzee ameweza kuniomba nimuungishe machungwa. Tuondoke.
Maneno yenu ya mwako nendeni. Mimi nauza bangi hapa hapa, mimi nauza vitu.
Samaki.
Ondoka hapo bwana wewe.
Umeona mzee, shikamoo. Shikamoo.
Basi umeona tumeweza kukaribishwa kwa bashasha. Mzee wangu ana furaha kubwa.
Kwanza nendeni. Bwana.
Mzee ana furaha kubwa,
Pigeni hatua hapa tukakule.
mzee wangu ana furaha kubwa baada ya kuniona, ameweza kunipokea kwa furaha kubwa. Basi mzee, nitarudi kukuungisha basi. Mtazamaji umeona, nikizidi kukuripotia matukio hayo moja kwa moja, tuko live na tunaendelea uchangamfu wa maana kweli kweli. Na umeona mtazamaji, basi hao umeona yule dada anarekodi, yule dada anarekodi, mshenzi mkubwa ameanza kunirekodi. Wewe unachonirekodi nini? Mpuuzi mkubwa ameficha simu. Yule anarekodi, amerekodi babu alivyotaka kunipiga pale. Si sifa hizo? Huo si uonezi huo, machokozi hayo. Na kwa nini nirekodi? Mimi nimefanya kitu gani? Watu wote hapa wananipenda, afu anaanza kule. Kwanza nilivyowaona hawa wawili hawa wanaonekana wanauza, wanaiba
Nauza bangi, mwambie yule pale anasema kaniambia nauza bangi.
Eh?
Yule pale sio niko nakueleza, yule pale mwambie anauza bangi.
Umeona mzee naye amesema ameweza kupenda kipindi changu, yule anaondoka, ameweza kuvutiwa na kipindi changu, na ndio maana unaona hata watu hapa walio wengi wameweza kuja wabashasha. Na mtazamaji, basi unaweza kuona hapa mbele yangu niko na watu ambao wanajihusisha na tabia ya kuiba watoto hospitali, wanaiba wanaenda kuuza, kuna pahala wanaenda kuuza. Sasa uuzaji wa watoto sio mzuri.
God have mercy upon us.
Kwa hiyo hawa jamaa ndo wanajihusisha, umeona wanajifanya wanakula machungwa baada ya kumuona afisa wa serikali. Na nikuibie tu siri, siogopi lolote, na ndio maana unaona hata kiatu changu hicho kimeweza kuchangamka kwa sababu kuna mtu kilimpiga, na ndio maana umeona sasa, huyu alikuwa anarekodi kwa sababu anajisnap kuonesha kwamba sio yeye. Mwizi wa watoto huyu hapa, wote na huyu bwana mkubwa, wote ni majizi matupu hapa, yanaiba watoto yanaenda kuuza hospitalini, wanalalamika kumbe ni hawa jamaa. Siogopi lolote mtazamaji, piga kwenzi nipate hasira. Namna hiyo nimeshapata hasira, naenda kukamata watuhumiwa. Angalia kwanza staili yangu ya kukamata watuhumiwa, najifanya kwanza napita. Napita kama hivyo na waangalia moja kwa moja nimeshawabaini moja kwa moja. Na faza hapa alikuwa ajui, maskini ya Mungu amekaa na waizi wa watoto hapa. Bwana, mimi sina muda wa kupoteza. Dada samani, tuna nani na kuombeni kituo cha polisi, hem tusogee hapa na mazungumzo kidogo. Usisumbue serikali bana.
Mazungumzo gani kwanza?
Eh?
Kivipi anataka mpeleke wapi?
Yani hapa, yani mimi ni balozi. Mimi ni balozi ambaye wa masuala ya afya. Kuna watoto wanapotea mahospitali, na nilivyoona nyinyi hapa nimeamini kwamba nyinyi mnaweza mkawa mnahusika wizi wa watoto, mnaiba watoto. Kwa hiyo chukua tu ushahidi. Mtazamaji wewe chukua, wanachukua ushahidi, chukua tu ushahidi, usiogope. Hawa jamaa wanaenda lock up sasa hivi. Bwana, nyinyi mnaiba watoto hospitali na nimekuja hapa kuwakamata. Kama vipi tuondoke? Nyinyi mna
Tuondoke wapi sasa brother?
Tuondoke polisi kwa sababu sura zenu zinaonekana kabisa nyinyi majambazi, mnaiba watoto hospitali. Kama imani onyesha kwamba kuna mashahidi wanaoliona hili tukio. Zunguka huko kama imani onyesha, usiogope. Na pakichemka uchanganye makalio yako tukimbie kwa sababu namna hiyo. Kama imani kaa hapo nikamate watuhumiwa, anacheka, unamsikia anacheka, maana yake ni dharau. Sasa hapa cha kufanya ni nini? Dada, ongoza njia, mume wako atani.
Siwezi kuongoza njia.
Mtazamaji sasa. Naongea kidogo. Mtazamaji, bado niko siogopi lolote. Kameramani, kwenzi ilikuwa ndogo, piga tena kwenzi nipate hasira namna hiyo mtazamaji. Sasa siogopi, angalia nimeshapata hasira bana. Jamani, sasa muda wa kuna nini bana, tunatakiwa polisi bana. Wewe tumeshapata wasiwasi na wewe. Hichi kifungashio chenyewe inaonekana mna vitovu vya watoto na vitu vingine vidogo vidogo vya watoto, viungo vya albino pamoja na watoto. Kwa hiyo tuondokeni polisi.
Sasa unatushushia heshima. Sisi tuna heshima zetu hapa mtaani, unatushushia heshima. Sawa? Tutakuja kuaibia na siku bro.
Hakuna nikuibie. Umeona siri hiyo, jamaa linajieleza kwa hofu kwamba limeniogopa na kilichomtia uoga ni hiyo buti. Bwana, mimi sikuogopi kwa lolote, mashahidi wapo. Nyinyi wote macho yenu yanaonekana, kwanza mnavuta bange, mnauza bange, mashahidi wapo. Kameramani, nani, basi mnaomba tuongelee huko.
Tuongee, tunaongea tu kidogo.
Ah, tuongee.
Tunaongea tu kidogo. Umeona watuhumiwa wanaongoza njia, tunaenda kituo cha polisi. Kama polisi mko hapo kituoni mnisubiri na kuja na hawa watuhumiwa ndo
Wewe, sisi watuhumiwa.
Sawa.
Sisi watuhumiwa.
Tunaongea tu kidogo, tunaongea tu kidogo. Jamani nimepata hasira eh? Au tujichenge ni? Wachumba tu. Wachumba tu. Mtazamaji, basi jamani tuna sasa hivi kituo cha polisi kipo hapo katikati. Kwa hiyo kameramani simama kwa huku, kameramani simama kwa huku. Kituo cha polisi kiko hapo, kiko eti kituo cha polisi hapa kiko wapi? Hapo mbele. Haya. Basi sogeza pikipiki yako, kuna watuhumiwa wangu nataka niondoke nao hapa. Wanajifanya wabishi. Kameramani basi bana, sasa mkubwa tunatakiwa tuongozane hapo kituo cha polisi kwa sababu ya maelezo kidogo, ukachukuliwa maelezo kwa sababu inaonekana wewe ni mwizi wa watoto na huyu dada mnashirikiana kwa ajili ya kuiba watoto mahospitali. Wazazi wanajifungua kwa shida, nyinyi mnaenda mnawaiba, mnaendelea kufanya shughuli zenu. Kwa hiyo bana, tuongozane polisi.
Sikia brother, sawa? Sisi mtaani kwetu tunaheshimika na kazi hizo sisi hatufanyi, sawa? Usituvunjie heshima. Wewe kama unataka kutafuta watu ambao wanafanya tukio hilo, wewe katafute, ila sio sisi. Sawa?
Hamna, roho yangu bado haijalizika. Kameramani rudi nyuma, naenda kuondoka na watuhumiwa. Dada sogea hapa, tunaondoka na wewe mheshimiwa.
Wewe.
Twende.